Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekuja hapa na story ambayo inamuhusu Mbosso Khan Mshedede mwenyewe. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisikiliza baadhi ya ngoma za Mbosso huwa wanasema kwamba Mbosso ni miongoni mwa watu ambao wanajua sana mapenzi, kwa sababu unasikia anakuambia njoo nikufunze mapenzi, mimi nayajua, sijui nataka kulonga na wewe. Ana mistari fulani hivi ambayo kiuhalisia ukiisikiliza, kuna hata baadhi ya watu ambao wanatamani kuwa katika mahusiano na Mbosso, kwani anaonekana ni mtu ambaye anajua kumbembeleza mwanamke, anazungumza lugha tamu katika mapenzi, lakini ni miongoni mwa watu ambao wameonekana kuumizwa kiasi kikubwa na mapenzi, na ndio maana siku zote wanasema kwamba mganga ajigangi. Umeona eh? Na kupitia Instagram page yake kuna baadhi ya vitu ambavyo amevishare, na rasmi ni taarifa ambayo imetoka kwamba kuthibitisha kwamba Mbosso na mzazi mwenzake Rukia Luke wameachana, na ni kitu ambacho kimemuumiza kiasi kikubwa Mbosso, na inasemekana kwamba Rukia Luke amedate na mwanaume ambaye ni mtu wa karibu na Mbosso, kitendo ambacho kimemfanya Mbosso ameumia sana na amejikuta anashindwa hata kufanya jambo lingine zaidi ya kuweza kuachana. 2019 iliisha katika msimu wa watu kurejeana ambao wamezaa kupatana, lakini 2020 umekuwa ni mwaka mbaya sana. Asilimia kubwa watu wengi wamekuwa wakiachana, waliozaa, waliofunga ndoa. Tumemuona Stamina, tumemuona Mabeste, sasa hivi tunamuona Mbosso pia, lakini kuna taarifa za ndoa ya AY kufutilia mbali pia katika Alikiba mpaka leo na mke wake hawajaweza kurejeana. Flaviana Matata na mume wake Masawe tena pia wameachana. Kwa hiyo imekuja vibaya 2020 wakati tulimaliza vizuri 2019. Kwa hiyo ni mwaka ambao watu wanautazamia kuwa mwaka mgumu sana. Kwa hiyo mambo ni mengi, muda hautoshi. Tutazame hili la Mbosso. Mbosso miezi kadhaa iliyopita hapo nyuma alikuwa na mzazi mwenzake ambaye anaitwa Rukia Luke, ambaye ni mdada fulani ambaye wamejaliwa kupata mtoto wa kiume na wamekuwa wakimposti, na hata kama umefuatilia katika peji ya Rukia Luke au peji ya Mbosso walivyomfanyia 40, ilikuwa ni 40 kubwa sana ambayo ilihudhuriwa na mastaa mbalimbali. Mbosso ana watoto wanne alisema. Tayari ana watoto wa kiume wawili, kina Ijaz, kina Nurdin, na huyu wa huyu akawa watatu. Lakini hapo nyuma Mbosso ana mtoto ambaye alizaa na marehemu Boss Martha, alikuwa ni mchekeshaji kutoka hapa nchini Tanzania, mdada ambaye Mwenyezi Mungu alimchukua, alikuwa ni mwezi wa 9 mwaka 2019 kama unakumbuka, Martha ndio alifariki. Kwa hiyo ukijumlisha na yule mtoto wa Boss Martha anakuwa na watoto wanne. Na yule mtoto wa Boss Martha alileta maneno mengi sana, tutakuja tuzungumza hapo baadaye, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo vilileta story. Sasa baada ya Mbosso kuonekana kuachana na Rukia Luke, amejikuta anamkumbuka Martha ambaye Mwenyezi Mungu ameshamchukua na kumwandikia ujumbe fulani ambao umeumiza watu wengi sana. Kwa kiukweli inaonekana Mbosso yupo katika hali ambayo viatu vyake hakuna mtu ambaye ataweza kuvivaa. Yaweza kuwa labda Martha hakuwahi kumcheat, ndio maana amejikuta anamkumbuka na kuandika ujumbe ambao umeumiza watu wengi. Sasa huyu dada imeonekana amemcheat, au hakuwahi kutofautiana na Martha katika tofauti za malezi ya watoto, labda huyu ametofautiana katika malezi ya watoto. Kwa hiyo moja kwa moja bado haijajulikana tatizo kubwa ni lipi ambalo limepelekea Mbosso kuandika ujumbe mzito kwenda kwa marehemu Martha na huku akiwa ameachana na mzazi mwenzake. Ni baadhi ya vitu ambavyo vimeonyesha kama huruma, kutia huruma, kukuta vinagusa watu wengi, kwa sababu katika mapenzi bwana hakunaga mjanja. Mapenzi hayana mjanja hata siku moja. Hata huyo jemedari kiasi gani, ikifika point ya kuumizwa utaumia tu. Kwa hiyo kupitia Instagram page ya Mbosso aliposti picha ameinama fulani hivi, katika kuposti tu mtu kama ambavyo anaposti picha, lakini Diamond Platnumz ndiye aliyethibitisha kwamba Mbosso yupo katika wakati mgumu baada ya kudropisha comment yake katika page ya Mbosso, na ikaleta maneno mengi sana. Watu wakasema kwamba nini kinaendelea? Kwani Diamond amecomment hivi kwa Mbosso? Diamond alicomment akamwandikia Mbosso kwamba usijali, utapata tu demo mdogo wangu, maisha yanataka subra. Na irejea tena comment ya Diamond, usijali, utapata tu demo mdogo wangu, maisha yanataka subra. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni dhahiri yule Rukia Luke na Mbosso wameachana kabisa, na ndio maana akamwambia usijali, utapata tu demo mdogo wangu, maisha yanahitaji subra. Na ni kweli maisha yanataka subra. Ukiwa ni mtu mwenye kukata tamaa haraka au kuila unavunjika moyo kila saa, hutopata ambaye amekuwa wa size yako au ambaye mtaweza kuzikana. Kwa hiyo subra inahitajika, na ndio maana wazazi wetu wamekuwa wanafika mbali mpaka wanafikia hatua wanazeechana, mmoja anafariki mmoja anabaki, kutokana na subra na namna gani ambavyo wamekuwa wakivumilia katika mahusiano au maisha ya ndoa. Kwa hiyo Mbosso alichomjibu Diamond watu pia tena wakashindwa kukielewa, kwani alimjibu kwamba kuna muda unakuaga kama mlevi na mambo yako, kwamba kuna muda unakuaga kama mlevi mambo yako. Kwa hiyo inaonekana kile ambacho amekicomment pale kwa Mbosso Diamond, Mbosso hajakielewa sijui, au hakutaka watu wajue Mtihani gani ambao umemkumba katika mahusiano yake, na ndio maana ile comment ya Diamond ikazua mjadala mkubwa sana. Kwa hiyo ni rasmi Mbosso ameachana na mzazi mwenzake na hayupo katika mahusiano na ameumizwa na mahusiano, na ndio maana bosi wake au kaka yake Diamond Platnumz akampa pole na kumwambia kwamba usijali, utapata tu demu mwingine mdogo wangu, maisha yanahitaji subra. Na Diamond amekuwa na subra sana, ndio maana labda alivyoachana na Zari akampata Tanasha kwa muda sahihi na mpaka sasa hivi wana mtoto mmoja. Yaweza kuwa hivyo, subra imevuta heri, kwa sababu Zari ndiye aliyemwacha Diamond. Umeona? Kwa kama angekuwa na papala labda angepata mtu ambaye si wa size yake au wa hadhi yake, na ndio maana akawa na subra. Fikiria wameachana na Zari mwezi wa pili, akaja kuanza mahusiano na Tanasha mwezi wa 11 ndio. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unaona alikuwa na subra, alivumilia kwa muda mrefu takriban kama miezi 9, hatimaye Mwenyezi Mungu akamletea mbora ambaye wamefanana pia na mpaka wamejaliwa kupata mtoto. Kwa hiyo hata Mbosso pia ni ushauri mzuri sana ambao amepatiwa kwamba usijali utapata demu mwingine. Lakini je, kwa nini Mbosso kutokutulia na wanawake? Ni mtu ambaye anazaa na huyu, anazaa na huyu, anazaa na huyu. Mbosso ana dada mmoja ambaye alizaa naye, ni Msomali, anaishi nchini Kenya. Ana mtoto mzuri sana na Mbosso, anaitwa Ijaz. Mbosso ana dada mwingine ambaye alizaa naye tena mtoto wa kiume. Mbosso amezaa na marehemu Boss Martha, lakini mtoto wa Boss Martha, familia ya Boss Martha ilimkataa Mbosso, ikasema Martha hakuwahi kuzaa. Kwa hiyo wao hawatambui mtoto kutoka kwa Mbosso au marehemu mtoto wao. Kwa hiyo ni story ambazo unazikumbuka. Kama unakumbuka mwaka jana mwezi wa 9 zilikuwa nyingi sana, lakini Mbosso alithibitisha kwamba alikuwa na mtoto na Boss Martha, na hata watu wa karibu wa Mbosso walithibitisha, na hata baadhi ya watu wa familia ya Boss Martha walikuwa wanasema, ingawa familia ya Martha kama mama na dada zake walikana kwamba Mbosso hajawahi kuzaa na Boss Martha. Kwa hiyo mpaka Martha anafariki, maneno mengi sana yaliibuka. Huko nyuma Martha na Mbosso walikuwa wakificha uhusiano wao na wakabahatika kupata mtoto, lakini walificha. Martha alikuwa akiulizwa anasema yeye ana historia kubwa sana na Mbosso ambayo haiwezi kufutika hata aje nani. Lakini Mbosso akiulizwa naye anajibu hivyo hivyo, lakini walikuwa hawataki kuweka wazi mambo yao. Na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alimchukua Martha, kama unakumbuka aliumwa kichwa, Mwenyezi Mungu kama amemchukua, ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka jana 2019. Lakini baada ya Martha kufariki maneno mengi yakaibuka, Mbosso akana mtoto, familia inampiga karenda hivi na hivi hivi na hivi, maneno yakawa mengi sana kama unakumbuka. Ila yote mwisho wa siku Mbosso aliamua kupotezea. Sijui kama bado anaendelea na ile kesi ya mtoto kumdai mtoto wake au inakuwaje. Lakini siku ya jana pia kupitia Insta story yake na Snapchat yake alimposti marehemu Martha na kuandika kitu ambacho kilifanya watu wengi wakajifikiria kwa namna tofauti sana. Alimposti Martha akasema kwamba when I see you again, kwamba lini nitakuona tena, when I see you again, ni lini nitakuona wewe tena. Kitendo ambacho watu wakasema kwamba itakuwa moja kwa moja Mbosso anapitia katika wakati mgumu sana, kwa sababu mtu akishafariki ni jambo kubwa, ni kumwombea dua tu kwa Mwenyezi Mungu, ampe kauli thabit, amuondoshee adhabu ya kabri katika pale ambapo aliteleza, basi ikawe heri na kaburi lake likawe lenye nuru. Lakini haya maneno kwamba oh, umeniacha mimi sijui nani, yanakuwa ni maneno ya mtu ambaye amekumbuka jambo kubwa sana au amekuwa mkiwa. Kwa hiyo hii kauli au hii sentensi ambayo ameiandika Mbosso hapa katika picha ya marehemu Boss Martha kusema kwamba when I see you again, inaonyesha moja kwa moja ni kwamba Mbosso kuna kitu kikubwa sana amekumbuka kwa Martha, na ndio maana amesema ni lini nitakuona tena. Na hata akimuona watakuwa hawapo katika ulimwengu huu, ni ulimwengu mwingine ambao hayo mapenzi hayatokuwepo tena ya hivyo kama ambavyo walikuwa duniani. Kwa hiyo moja kwa moja inaonekana Martha alimtreat vizuri Mbosso, au labda katika malezi ya mtoto yalikuwa vizuri, au pia familia ya Martha imemnyima kabisa mtoto Mbosso, na ndio maana moja kwa moja amekutwa ana uchungu mkubwa moyoni na kusema kwamba light kama Martha angekuwepo basi angepata haki yake ya mtoto wake, na ndio maana akasema ni lini nitakuona tena, au anatamani pia hata Martha aongee japo au afufuke azungumze aseme mpeni Mbosso mtoto wake, sababu familia ya Martha imeshagoma kumpa mtoto. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yanakuwa yanatokea katika mitandao, lakini yote ni yote, kwa nini Mbosso amepitia wakati huu na amekuwa ni mtu ambaye ana nyimbo za kubembeleza, ana nyimbo nzuri. Kwa hiyo watu wanasema kwamba siku zote mganga hajigangi katika hilo la kuachana mzazi mwenzake Rukia Luke. Lakini hili la Boss Martha inaonekana kuna story kubwa behind ambayo watu hatuifahamu, na kama Mbosso angekuwa ni muwazi basi tungejua ni kwa nini ameandika kitu hicho kwa marehemu Bosi Martha, kwa sababu ni lini nitakuona tena? Yaweza kuwa amenyimwa mtoto, mtoto anaumwa, mtoto anamsumbua, familia imegoma kumtambua kabisa, haitaki kumpa mtoto wake. Kwa hiyo unajikuta unafikiria sana mpaka unamkumbuka mtu ambaye ameshatangulia tayari mbele za haki, kwamba kama angekuwepo huyu fulani kuna jambo hili lingeenda sawa, lakini sasa hayupo tayari na Afanyaje hili jambo likae sawa. Kwa hiyo ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu apumzike mahali pema peponi. Lakini kwa nini Mbosso anapitia haya katika wakati huu? Tukibahatika kumpata Mbosso tutafanya naye interview, atatuambia kwa nini amekuwa akiandika mambo kama haya, lakini moja kwa moja kwa sasa hatujampata, tukaona si mbaya tukujuze kile ambacho kinaendelea. Lakini kama tukibahatika kumpata tutafanya naye interview na tutakuja kukujuza katika lile ambalo atalieleza yeye, kwa nini amefikia hatua hii ya kufikiria vitu kama hivi, ni jambo gani ambalo limemkumba, na Diamond kwa nini amecomment comment hiyo ya kusema kwamba utapata demu mwingine mdogo wangu, maisha yanahitaji subra. Nini kinaendelea hapa kati ya Mbosso na hivi ambavyo vinatokea, vina uhalisia au ndio hivyo wanataka kutoa ngoma mpya au kuna kitu gani ambacho kinatokea? Kubwa zaidi ni wewe tu kuweza kusubscribe YouTube channel yetu kama hujasubscribe, lakini kama tayari umesha subscribe, bonyeza alama kengele ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, ili uweze kuwa mjanja, unaendana na ujanja kupata taarifa zetu pale ambapo tunakuwa tumeziweka. Mimi naitwa Fatma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.